Watu wa Thika mpo? Watu wa Nairobi mpo? Nairobi hapa Thika huwa tunasema kitu moja. Stand up comedy hapa Thika inamaanisha kamurugamo.
Thitima.
Kwa hivyo watu wa Nairobi karibu kamurugamo gathiti. Ambiani watu wa Nairobi haiye. Waambie tena haiye. Yes, karibu hapa Thika watu wa Nairobi. Kuna kitu moja huwa tunasema hapa na hapa Thika kuna msemo fulani. Kama umekutana na mtu wa Thika mwenye anajua mambo ya Thika ni nini, kuna msemo amekuambia kuhusu kamurugamo haka, si ndio? Amekuambia kitu moja kwamba last year kulikuwa na shida ya ng'ombe hapa Kiambu na Thika. Kwa hivyo kuna msemo unasema Kiambu ama Thika, ng'ombe mchana ni ya maziwa, usiku ni mama wa gari. Yes. Watu wa Nairobi, hiyo ni ukweli, sijajidanganya, ni ukweli nimesema. Hiyo inamaanisha ya kwamba mambo mawili, mchana ni maziwa, usiku ni mama wa gari. Utajuaje ni mama wa gari usiku? Inategemea na huyu jamaa mwenye anakamua ng'ombe. Ukiona mtu anakamua ng'ombe, anaiba tuibo twingine fulani fulani hapo, utajua automatically hiyo ng'ombe ni mama wa gari. Wimbo kama gani? Ukiona mtu anakamua ng'ombe alafu unasikia wenewe njata yakwa rubaru rwa rwendo. Yaani watu wa Nairobi kama mjaelewa, ninasema wewe ni nyota yangu, hiyo ng'ombe sasa, babu ya mapenzi, hiyo ng'ombe ni mama wa gari. Ama ukisikia akiimba wimbo ingine kama vile tunyoda toto twaku saravina,
Thitima.
yeah. Hiyo ng'ombe ni mama wa gari. Yes. Na unajua ukikatia msichana hapa kawaida Kenya, anakuambianga ama anakataanga, anakuambia enda. Pia huyo ng'ombe kuna vile anafanyanga, anapiganga teke hiyo bucket ya maziwa. Pa. Sasa huyo mtu kuna ile ngoma na respond nayo. Pa. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa. Ndari ni hiyo ng'ombe sasa. Sawa? Hiyo ng'ombe ni mama wa gari. Same case ukikatia msichana akubali anakuambia kuja kwetu usiku na usiambie, uniite polepole ndio baba na mama wasinisikie. Same case na huyu jamaa. Akikamua ng'ombe masaa saa 3 saa 4 usiku anakaribia zizi la ng'ombe alafu unasikia akiita, we guno ni Kamau. Hiyo ng'ombe ni mama wa gari. Yes, karibu sana watu wa Nairobi tena hapa Thika. And unajua kitu moja tena nitasema hapa watu wa Thika hapa kuna kanisa mingi sana hapa, zimekuwa mingi sana, very many churches automatically. Sasa kuna kanisa ingine hapa imejitokelezea, sitasema ni gani, lakini kuna testimony zingine wanazitoa. Wacha niwaambie kitu moja, chunga ulimi wako. Kuna testimony unaweza toa ianze i preempt another testimony from another person. Sasa kuna mother aliingia, unaonanga wale wamama wanakuanga na high heels, anaingianga hii design. Sasa huyo mama aliingia akitoa testimony yake, ikafika ni wakati wa ushuhuda. Sasa tujifanya tuko kanisa. Kwa hivyo nikisema Bwana asifiwe mnasema amen. Sasa sawa? Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mary Wangari Kinuthia Mwangi Njuguna Njoroge. Najua nimetaja majina mingi ya wanaume, lakini ni wale tuliachana. Unajua kuna kale kaibo kanaiba, utaasha bwana yako utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba. Sasa niliwaasha, lakini naomba Mungu atawagusa pahali wanirudie. Unajua siku hizi kupata bwana ni shida. Kwanza kubadilisha ID ndio ni muibe title. We! Akwambia kuna shida. Naona hapa kuna wanaume wameanza kuangalia, wameanza kushida, oh, huyu mama gorgeous, beautiful, phantasmagorious. Kwani alikuwa na mtu? Hapana, usijali. Hati yangu bado iko na space yako, unaweza nikaribia, tutaonana hapo nje. Otherwise nimeokoka. Goro yangu inasema amen, roho yangu inasema haleluya, moyo nao unasema mbinguni tunaenda. Tunaenda mbinguni, tunaenda, tunaenda mbinguni kwa Baba. Tupo na minyoo zinajikoroga, ninasema kwamba haleluya. Wewe jamani, nimekuona. Sasa mimi nimeokoka tena na niko na ushuhuda wa leo. Last Sunday nilikuwa na shilingi 200.
Pastor akasema mtu atoe alicho nacho. Nikashindwa, kwani huyu pastor najua niko na nini? Lakini nikajua maana ni mtumishi wa Mungu, wacha nitoe. Nikatoa shilingi 200. Baada ya ibada kutoka nje na sikuwa na fia kuenda nyumbani, nikaambia Mungu, tafadhali Mungu nikumbuke tu niende nyumbani nisiende miguu. Kutoka tu hivi nje tu nikokota shilingi 200. Sio ni mkono wa Bwana? Mzee alikuwa hapo akainua mkono juu akasema, hata mimi nimeonekaniwa. Rasade nilipoteza shilingi 200 na nimejua nani alienda nazo. Eh? Sio ni mkono wa Bwana? Haleluya! Eh? And you see, unajua kitu moja, kuna kitu inaitwa antonyms. Antonyms inamaanisha words that have different pronunciation but same meaning. Name office. What is another name of office? Office, lodging. Mtu anafanya nini ofisi saa 4 usiku kama hiyo sio lodging? Yeah? Kama hiyo sio lodging. Yeah? Halafu unaona saa 7 anatokelezea kwa taksi akilia. Alitoka lodging ya office. Hiyo kitu ilikuwa official made, official one. Yeah. And you see, let me tell you ladies and gentlemen, watu wa Thika na Nairobi, karibuni sana tena. Kuna kitu inaitwa, tunaita aje hii kitu sasa? Sasa unajua watu wenye wa office wanajua kuruka sana kesi. They know how to jump cases. Yeah, nimeongea vizuri, hiyo ni Kiingereza mzuri. Ni skipping ama ni jumping? Whatever, nyinyi ndio mlisoma sana kuniliko. Wanajua sana kuruka kesi. Inakuwa kama land grabber. Land grabber anajua kuruka kesi sana. Na sijui kama hapa kama kuna land grabber. Kama kuna land grabber niangalie. Mimi sio land commissioner. Kumbe nyinyi wote ni land grabber. Haki ya nani? Ndio maana mko landless. Sasa hawa jamaa wanajua kuruka sana kesi. Juzi mwingine amepatikana hapo na news anchor akaulizwa, now man, excuse me, people are claiming that you have land. Is it true? Ndio, niko na land. Niko na land mingi sana. So it is true. It is not lies. Niko na land, niko na Land Rover, niko na Land Cruiser, na bado niko na plot hapa Land Mawe. No, I don't mean that. Do you have land that have soil? Yes, hata hiyo niko nayo. Niko na land mingi, niko na land escarpment. Kwangu kuko na land, bado mimi ni landlord. Yeah? Yeah. And watu wa Nairobi hapa Thika kuna kitu inaitwa nini kitu hii? Kwani sahaulika hii kitu hii? Unajua watu wa Thika hapa kuna kitu wanasemanga ya kwamba mapasta ni wengi sana hapa kanisani. Sasa sijui nitawaambia nini. Kuna mtu amekaa mzungu hapa. Unajua kuna mzungu nilikutana hapa nje, nikamwambia excuse me please, can you give me money? Akaniambia na Kiswahili, pesa si ya mama yako, pesa ni ya mashinani. Wazungu wananishangazaga sana. Lakini anyway, huwa anasema kitu moja. Watu wa Nairobi kuna kitu wanatuambianga ya kwamba ati sisi watu wa Thika huwa tunakunywa. Hatukatai, we drink. We drink water, we drink whatever we drink. It is our own business. Sasa kila saa wanatuingilia, lakini wao bado wanashindwa wakirusha mawe huko. Mara unasikia oh, Nairobi amerusha mawe na tear gas imekutana huko njiani. Sasa wacha niwaambie kitu moja, na tunawaambia hawa watu wa Nairobi. Kuna msemo unasema Kiswahili, vita vya panzi, furaha ya kuguru. Panzi ni nyinyi Nairobi, kuguru ni sisi Thika na Aturigi. Kitu moja niwaambie, nyinyi Nairobi mkirusha mawe hapa Thika, sisi tunaitumia kujenga ploti. Endeleeni kurusha ploti zizidi kupanda, tuwakoboreshe. Sasa unapatanga mpaka watu wanachachanga kina Otieno ati we, oh, Otieno, ninasikia ati unajua mmekaa sana bila kurusha. Fanyeni ka kitu kaploti kangu kapande. Fanyeni ka kitu. Rusha ingine, rusha ingine. Thank you ladies and gentlemen, they come my time. Oh.